Ndiyo, bila kuponda muda, cha kwanza acha nimshukuru Mungu kwa vile nimepata kibali tena kusimama mbele ya watakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe tena. La pili, namshukuru wazee wangu ambao wameona wao wakae, mimi nisimame mbele ya watakatifu wa Mungu. Mungu awabariki sana wachungaji. Na cha tatu, hapa nilisikia kuna kuwa mgeni ambaye hajawahi kuniona, hanijui. Kwa majina mimi naitwa Suzana Nyassa, nina mme na nina watoto pia, ninampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bila kuponda muda, tunaingia katika neno la Mungu. Tunasoma kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 12 na mstari wake wa 26. Tunasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hapa neno letu la siku ya leo, kichwa chetu cha somo letu ni kumtumikia, aidha kutumika. Nini maana ya kutumika? Kutumika ni kujishughulisha na kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona baadhi ya wengi wanakuwa wanashona manguo, kunakuwa wengine wanaenda kwenye makampuni, kunakuwa wengine wanafanya kazi fulani fulani katika nyumba zetu, katika makundi, hata ndani ya kanisa. Ina maana kutumika ni kujishughulisha na kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akikaa tu hivi, akiamka asubuhi mpaka mchana jioni, hafanyi kitu, huyo hawezi kusemekana ya kwamba anatumika. Hapana. Lakini mwenye kutumika ni yule mwenye kujishughulisha na kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa tupo. Sasa haya yalikuwa maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo. Huu ulikuwa wakati tu sijui unafikiria muda wa Pasaka. Sasa akaanza kuwaambia wanafunzi wake hivi ya kwamba mtu akinitumikia mimi Yesu inatakiwa anifuate. Maana mahali mimi nitakapokuwa na huyo mtumishi wangu atakuwa pale pale. Na mtu akinitumikia mimi Yesu, na Baba wa mbinguni atamheshimu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo neno letu la leo ni kumtumikia Mungu. Nimesha kuambia maana ya kutumika ni kujishughulisha. Mtu unapokuwa mzembe, mtu wa kuchoka, hata neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu anakuwa anatumika na wenye nguvu. Mungu hapendi mvivu. Mungu hapendi mdhaifu. Mungu anapenda mtu mwenye kutumika. Hata katika majumba zetu tunaposhindwa na kutumika hatuwezi kufaulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani inatajika tufanye nini? Kule kwetu kulikuwa masomo walikuwa wanaita matroma. Ina maana wanakufundisha ya kwamba siku inakuwa na masaa 24, na katika hayo masaa 24 unaweza ukajipange ya kwamba kuanza saa 1 mpaka saa 4 ninaweza kufanya nini, kuanza saa 4 mpaka saa 7 lakini ukishindwa kupanga muda wako utakuwa wewe ndio kila siku wa kufeli tu. Lakini ukiweza kupanga muda, ndio maana Marekani wanakuambia muda unakuwa ndiye pesa. Lakini wewe ukikuwa wako bila wabeba anasemaka nna eta bwana, ana eta hata meshi bwana, ana eta hata ingekianga bwana, nitafanya muda wote, unakuwa mtu wa kushindwa kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nimekuambia, siwezi tena kukuambia kwamba uanze kulima, uanze kwenda kwenye kampuni, uanze sukana, uanze fanya business fulani.
Ili ufaulu peke yako unajua, lakini mimi nataka nikuambie kwa ajili ya kumtumikia Yesu, aidha kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Sasa swali ni kwako, swali ni kwangu. Mtu anaweza akajiulize, sasa kumtumikia Mungu ni kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Labda wewe haujui kumtumikia Mungu ni nini, aidha unaweza ukafanye nini ili uonekane kwamba unamtumikia Mungu. Ndio pointi yetu tu katika ili somo letu, aidha katika hii neno yetu ya leo ya kumtumikia Mungu. Tunakuwa na pointi moja pana tuambia kumtumikia Mungu ni kufanya nini? Labda hujui, labda unashindwa, nifanye nini? Aidha ninaweza kufanya nini ili Mungu aone ninamtumikia? Nifanye nini ili nionekane ninamtumikia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tunasoma kitabu cha, tutaona maneno mawili ambayo yanaonesha ya kwamba ukifanya hiki, ukifanya hiki utakuwa unamtumikia Mungu. Tuanze neno letu la kwanza, tutaliona katika kitabu cha Luka 10:40 hadi 42. Msomaji mzuri atusomee. Luka 10:40 na mstari wa 42. Karibu.
Tunasoma Luka 10. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. 41. Bwana akajibu akamwambia Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi. 42. Lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo njema ambalo hataondolewa. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Amechangiwe. Hapa tumesikia habari za Martha na Mariamu ambao walikuwa dada zake na Lazaro. Wakati Lazaro alikufa, watu walianza kulia, wakasikia habari ya kwamba Yesu yuko huko, wakaenda mbio kumwambia Yesu habari za Lazaro. Yesu akafika kule akafanya miujiza, Lazaro akafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa wakati Yesu alikuwa katika nyumba yao, walimkaribisha, walifurahi. Sasa Martha, kama kawaida yetu tunasemaga tunapoona mgeni unamkaribisha katika nyumba, unaanza kabisa kushughulika juu ya mgeni, unamwandalia chakula, sijui unamletea nini. Ndivyo Martha naye alifanya. Hakufanya vibaya, alianza kujishughulisha. Wamepata mgeni, angalau ajitahidi hatafutie mgeni kile ambacho anaweza kutumia, asitoke ndani ya nyumba yao naye hakutumia hata kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mariamu yeye hakuona kama chakula ni cha muhimu sana, kama jinsi msimamizi wetu alivyosema ya kwamba Yesu alimwambia shetani, mtu hataishi kwa kula chakula tu, mtu hataishi kwa mkate, bali neno litokalo kinywani mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyu Martha yeye alijishughulisha, watoto watakula nini? Wageni sijui hivi na hivi, sijui nifanye nini, anaenda kumai, anagusa vyombo, anakuwa huku. Lakini huyu Mariamu alikaa miguuni pa Yesu, anasikia maneno ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kuonekana kwamba unamtumikia Mungu ni kujitoa kila wakati kusikia maneno ya Yesu. Kila siku unaona huu ni muda wa kanisa, hii leo ni siku ya kumpatia Mungu, acha niende kanisani nisikilize neno la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkristo ambaye aliokoka, ambaye amebatizwa akamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anachelewa kanisani anapopata msiba, anachelewa kanisani anapoumwa, yani hajitambui. Hapo ndo hautamuona. Shida ingine ya ajabu, Kitu nasikia kakichwa, leo sitaenda. Leo nitashinda niko nafuu. Leo nitaenda kukikao fulani. Leo nitaenda hivi na hivi. Sijui mtu wa vimasababu sababu ambavyo vimejaa, ambavyo havina msingi, na neno la Mungu linatuambia mbele ya Yesu hakutakuwa sababu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wataona unamtumikia Mungu pale unapokuwa na bidii, pale wanasema neno la Mungu unasikia pale, angalau uchukue hata neno moja tu, hilo litakusaidia. Maana tuko na safari ndefu ambayo imejaa miiba na michongoma. Tusipojaa na neno la Mungu tutashindwa. Maana neno la Mungu ndiye chakula. Mtu anapokuwa safarini akikosa chakula anafiaga njia. Na hivi tuko katika safari ngumu, bila neno la Mungu tutashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunakuwa Wakristo wanasemaka bwana wokele shitono tango bokola. Hata kama niko Mkristo, mtu hawezi nizoea mpaka hapa. Hata kama niko Mkristo, siwezi itika, siwezi itika kabisa. Kama ni Ukristo afadhali kwanza ni uvue. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ni kwa sababu neno haliko ndani yake. Ni kwa sababu ana ukame, ni kwa sababu amepungukiwa. Lakini mtu ambaye amejaa neno la Mungu, hata watu wa kusongesonge, hata majaribu yainuke namna gani, utasema sijui kitu gani kinaweza kunitenga na upendo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kusikia neno la Yesu, kusikia neno la Mungu kila wakati, hata Yesu anasema ya kwamba huyu ananitumikia. Maana tunapata ujasiri wa kumtumikia Mungu, tunapata ujasiri wa kusimama ndani ya Yesu. Pale neno la Mungu tunapolikula kula kila siku, tunakuwa na sante, tunakuwa na afya, tunakuwa na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunapopungukiwa, tunapokuwa wakame, yani tunapokuwa hatuna nguvu, hatuwezi kuweza lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambaye unataka kusikia sikia neno la Mungu, Mungu anasema huyu ni mtumishi wangu kweli kweli. Utaacha vingine vyote, unaenda kwa Yesu tu. Unaacha vingine vyote, huu ungali muda wa Yesu. Acha kwanza nende kwa Yesu, vingine baadaye. Unaona hii ni siku ya Yesu, siwezi kuchelewa, vingine vyote vibakie kwanza huko, nitakuja kuvifanya muda mwingine, lakini huu ni wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe na kiu ya kusikiliza neno la Mungu. Tuwe na amana ndani yetu, tuwe na hazina ya Yesu ndani yetu, maana kunaletwa huko. Tusipojaa neno la Mungu tutamkana Yesu kama Petro. Lakini neno la Mungu linapokuwa ndani yetu na nguvu za Mungu zinapokuwa ndani yetu, tutasema uniue juu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutake sana kusikia neno la Yesu kama jinsi Mariamu alivyokaa miguuni pa Yesu kusikia maneno yake. Yesu akamwambia Martha, kwa nini unasumbuka na mambo ambayo hayatakusaidia kitu? Kila kitu wewe tu, kila kitu wewe tu. Ukiona vingine ni wewe tu, ukiona vingine ni wewe tu, venye havina hata msingi, venye havitakufailia hata kitu. Martha, mbona unasumbuka? Lakini Mariamu amechagua fungo njema ambalo halitaondoka kwake milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la pili, ili Yesu aone unamtumikia, ni kufanya gharama juu ya Yesu. Soma Luka 7 na mstari wa 36 hadi 38. Karibu msomaji mzuri.
7:36 hadi 37 inasema, mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake.
Ndio. Ndio.
Akaingia katika nyumba yake, yule Farisayo akaketi chakulani. 37. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marimari yenye maramu. Tuendelee.
Ndio.
38. Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akaibusu busu miguu Akaibusubusu miguu yake na kuipaka yale maramu. 39. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyu.
Ishia hapo baba yangu.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekwambia neno la pili ni kufanya gharama juu ya Yesu. Huyu mwanamke alikuwa mtenda dhambi. Sijui kama alikuwa kahaba, sijui kama alikuwa mchawi, sijui kama alikuwa mwizi, lakini Biblia inashuhudia alikuwa mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliposikia ya kwamba Yesu amealikwa katika nyumba ya Mfarisayo, alifanya gharama, alinunua mafuta ya thamani ambayo nasikia ya marimari, yaani ilikuwa mafuta ya maramu ya thamani, akayanunua, akaenda nayo ndani ya nyumba ya huyo Mfarisayo, akakutana Yesu, akaanza yani kutoa machozi, yani alitangaza kifo cha Yesu, akaanza kutoa machozi, akaanza kulia na yale mafuta akaanza kumpaka Yesu na machozi na yale mafuta yote na nywele zake akaanza kabisa kuzipanguza kwenye miguu ya Yesu na kuanza kumbusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mpaka ukisoma kabisa, ukishuka, huyu Mfarisayo anasema ya kwamba huyu ni mtu wa namna gani? Angejua hali za huyu mwanamke, hangekubali kwamba hamsogelee. Lakini Yesu alimwambia, acha kuwaza hivyo, acha kuzungumza hivyo. Huyu mwanamke huyu, we nimeingia katika hii nyumba yako, umenipa chakula tu, lakini haukunipaka mafuta, haukunifanyia jinsi huyu mwanamke alivyofanya. Kama mfano wewe ukishuka utasikia jinsi maandiko yanasema, kama yangalikuwa wewe, haiza mtu anakuwa na deni yako, watu wawili anakuwa na deni zako, mmoja anakuwa na deni ya laki, mwingine anakuwa na deni ya 50, na ukiona hao watu hawana uwezo wa kukulipa unawasamehe. Ni nani kabisa ataona ya kwamba umemfanyia vizuri sana, ya kwamba ni ule ambaye anakuwa na deni nyingi? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ya kwamba huyu mama huyu yeye amekuwa wa thamani sana kwa sababu ya hii gharama aliyoifanya, amesamehewa dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hata neno la Mungu linatuambia tumjaribu Mungu katika hata njia ya kutoa, tumjaribu Mungu katika hali nyingine yote, ili tuone kama milango na madirisha ya mbinguni hayatafunguka kwa ajili yetu. Kumbe Mungu anahitaji tujitoe kwa ajili yake. Mungu anahitaji tufanye gharama kwa ajili yake. Huyu mama alionekana ni wa thamani kubwa mbele ya macho ya Yesu, maana alifanya gharama. Wengine watu wanaanza kumwambia kwamba hiyo mafuta, wanasema kama watu wenyewe wanakuwa na sheria kabisa, hayo mafuta si yangepewa hata maskini, kwa nini kufanya hivyo? Bwana Yesu aturumie sana. Lakini Mungu haiza Yesu aliona kwamba amefanya kitu cha thamani sana, yaani ametangazisha mazishi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma tena huyo huyo Luka 8 na mstari wake wa 3 tu baba, tusikie tena anasema nini.
8:3 Luka inasema, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. 4. Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia, alisema kwa mfano.
Shia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasikia hawa wengine walitoa vitu walivyokuwa navyo kwa ajili ya nini? Ya kazi ya Mungu. Yesu alipokuwa katika Injili, na tuliona ya kwamba hata walipokuwa katika Injili kulionekana Kuwe mtu ambaye atakuwa wa kuchunga pesa ambaye alikuwa ni Yuda. Ina maana kazi ya Mungu bila pesa haiwezi kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya Mungu bila pesa haiwezi kuendelea. Ndiye maana hawa wenzetu walikuwa wanatoa wanavyokuwa navyo kwa ajili ya huduma ya Yesu. Mtakapokuwa mko kwenye huduma, kuna watu watagonjwa, wanahitaji watibiwe. Mtakapokuwa kwenye huduma, kuna watu watakufa na njaa, wanahitaji watafutiwe chakula. Mtakapokuwa kwenye huduma, kutakuwa wenye shida mbalimbali, nao pia wanahitaji wahudumiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kufanya gharama juu ya Yesu. Utakapokuwa unasema unampenda Yesu na ukiambiwa utoe juu ya Yesu hautaki, unadanganya, hujampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanya gharama juu ya Yesu inaonesha wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Yesu, unampenda Yesu. Ina maana wewe unamtumikia Mungu. Maana tumeitwa kila mtu tofauti. Kuna wenye waliitwa mchana, kuna wenye waliitwa asubuhi, kuna wenye waliitwa jioni. Katika shamba la Mungu mnakuwa kazi nyingi. Sasa kila mtu aliitwa kivyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa huyu aliitwa juu ya uimbaji, watu wote hawatakuwa waimbaji. Kama huyu aliitwa juu ya uimbaji, mwingine akuwe muombaji, mwingine akuwe mhubiri, mwingine akuwe mtoaji, mwingine akuwe wa kufanya hata usafi ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine akuwe wa kuhudumia watumishi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ukiambiwa kuimba hautaki. Ukiambiwa kutoa ndo kabisa. Ukiambiwa hivi ndo yani unaridhika kuingia tu na kutoka. Sasa unapoingia, unaposikia neno la Mungu linafanya nini ndani ya moyo wako? Lazima neno la Mungu linapoingia litaacha alama, kama vile mvua inaponyesha na majani yataanza kuota. Na ndivyo hata neno la Mungu halishuki bure, linakuwa na lengo na shabaha. Sasa we kila siku unapokuja kanisani, unapokuja kusikia neno la Mungu, unarudi tu vile vile, hakuna mabadiliko, haujapokea hata karama moja, haujakuwa hata na huduma moja, unaridhika tu kuingia na kutoka. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo kumtumikia Mungu ni kufanya gharama juu ya Yesu. Ikiwa hutaki kutoa juu ya Yesu, hautaki injili ya Yesu iendelee. Ikiwa hutaki kufanya kazi yoyote juu ya Yesu, haujataka Kristo injili liendelee. Haujataka kazi ya Mungu isimame wala isonge mbele. We unahitaji tu ikue vile vile, na huduma ya Mungu inatakiwa kukua kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili watu watuone kabisa tunaenda kanisani, watu wanaanza tuangalie angalia, tangu walianza kuingia kanisani kuisha kwa mabadiliko kabisa. Lakini sisi tunakuwa vile vile tu, tunakuya tunarudi kila mwaka, hakuna hata badiliko kabisa kabisa. Kuliko kuendelea sisi tena tunaendelea kurudirudi, tutakuwa kama nguzo la chumvi, kama mke wa Lutu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Tukiwa watu wa kukumbuka kumbuka kwenye tulitoka, kule kulikuwaga hivi, kulikuwaga vitu vitamu, tutaangamia. Bwana Yesu atuhurumie sana. Nataka tu nikuambie faida ya kumtumikia Mungu. Sitaki kukuambia hasara, maana unaijua. Kama hutaki kutembea katika nyayo za Yesu, kama hutaki kutimiza agizo la Yesu, kama hautaki kumtumikia Mungu, hasara peke yako unaijua. Lakini nataka nikuoneshe faida ya kumtumikia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa na faida tatu za mtu anayemtumikia Yesu. Aliye tayari atusomee Zaburi ya 118, 20 yake na 5, tutusikie anatuambia nini. 118. Tunakuwa kwa faida ya kumtumikia Mungu.
118
118 na 25.
mstari wa 25 unasema, E Bwana utuokoe, twakusihi. E Bwana utufanikishe, twakusihi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mtumishi wa Mungu ambaye aliandika haya maneno aliona makuu ya Mungu, aliona ukuu wa Mungu katika maisha yake. Ndiye maana akasema ya kwamba Mungu, maana ninakutegemea wewe, maana ninakutumainia wewe, katika maisha yangu sioni mwingine, wewe ni mwanzo na ni mwisho. Matatizo yanaponijia uniokoe, na ninapokosa chochote kile unifanikishe. Faida ya kumtumikia Mungu, Mungu anafanikisha watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anatufanikisha. Ingawaje nilie leo, ingawaje nihangaike leo, lakini najua kesho yangu iko. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa unamtumikia Mungu katika roho na kweli, maisha yako umempa Mungu, hayatawale. Ikiwa utahangaika leo, lakini kesho yako inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Tuone faida ya pili. Faida ya pili tunasoma hiyo hiyo Yohana 12:26 b yake. Pale ambapo tulianza B yake, B.
Yohana 12:26 b yake.
Na B.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Jamani, tuwe tunaitika kwa nguvu. Tukisema amena ya nguvu, hata kuzimu inatikisika. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mtu na tena mtu akinitumikia na Baba yangu wa mbinguni atamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakuwa naheshimika sana. Mimi wakati tulitoka Kongo nilikuwa sema bwanangu mbona nibeba wapi, lakini twende huku tu, twende huku. Nikafika Nyarugusu, nikapokelewa, bazee wenye wanashinda mama yangu. Yaani wananiona mimi mtoto kama mie tu ndo mama, kama mie ndo sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tukisikia hata habari za Ayubu katika nchi kama Marekani, mtu mmoja tu ndo anaonekana anamwambia shetani ya kwamba umemuona mtumishi wangu Ayubu. Si ni vitu vya fieri hivyo, lakini katika maakroni yote tu kuonekane tu Mungu ajitapie tu aseme si unamuona Marina hapo, huyo huyo tu, hakuna mwingine. Sasa si ni vitu vya kujisikia fieri. Hata nipewe kabisa utajiri wa Marekani hii kisha nikose ufalme wa Mungu, vitanisaidia nini? Bwana Yesu aturumie sana. Ya kwamba tena mtu akinitumikia na Baba wa mbinguni atamheshimu. Tusitake kuheshimiwa na watu. Watu hawatatusaidia kitu. Hata watupatie leo, kesho watakosa. Nani wanadamu? Hata watufanyie nini, nao ni wanadamu. Lakini Mungu akikuheshimu, wewe umekuwa juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wachawi wajipange, wewe unalala kama mtoto wa mfalme tu. Makerubi na maserafe wanakuzunguka tu. Yaani wewe babaki na kitu. Anapokuja anaona nuru ya Yesu inaangaza. Anapokuja anakutana unalindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata watu wanaku maneno na kwenye kusema umesema na kenya ukufanya ukifanya, lakini mtetezi yupo anakutetelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tumtumikie Mungu. Ukishindwa kumtumikia Mungu utamtumikia nani? Tumtumikie Mungu ili tupate heshima. Neno la Mungu linasema hapa duniani tutalipwa mara 100 na uzima wa milele pia tunausubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini walio wengi tutafanya kazi za Mungu sana miaka na miaka tangu utoto, lakini siku ya mwisho utakuwa watu wakuambiwa ondoka sikujua. Itakuwa ole kulia na kusaga meno. Unaponda muda bure, unatoa venye uko navyo bure, havitasaidia. Inakuwa kama uliviteremsha na maji tu, unakuwa kama ulienda kutumbukiza mchoo. Lakini ujitahidi, kama unavifanya kwa utukufu wa Mungu, kama unavifanya kwa roho moja, atakwambia siku fulani tulifanya, tutaanza kumbuka na hivyo vingine nilifanya siku gani ulifanya, itakuwa sasa ni kufurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba Baba wa mbinguni atatuheshimu. Ya tatu tusomee Rumi, na ndiye ya mwisho, faida ya mwisho, Rumi 14 na mstari wa 9.
Rumi 14 na
Rumi 14 mstari wa 9 unasema, maana Kristo alikufa akawa hai tena kwa sababu hii, awamiliki waliokufa na walio hai pia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ya kwamba tunamtangaza Yesu kwa sababu ameshinda kifo na mauti. Kristo alikufa akafufuka. Na sisi pia ikiwa tutakufa ndani ya Yesu, tutafufuka na yeye Yesu atatumiliki milele na milele. Ina maana faida ya mwisho ni kumilikiwa na Yesu milele. Kukaa naye pamoja, kukula naye pamoja, kuimba hosana hosana pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumtumikie Yesu. Sisi si watu wa ulimwengu, sisi ni wapitaji na wasafiri. Sisi ni waraia wa mbinguni. Tunasubiria kumilikiwa na Yesu. Yesu ndiye mfalme wetu. Tunakuwa na falme mbili, falme ya giza na falme ya nuru, ambaye ni Yesu atatumiliki milele na milele. Kwa hiyo neno hili litusaidie kujua kwamba mtu anayemtumikia Mungu anajulikana pale anapojua leo ni siku ya Sabato. Benzetu wa Sabato wanaheshimu. Sisi tunatumika kana kwa siku ya hata baseme mandatory aendaki. Kama batanifukuza kukazi banifukuze, lakini siwezi enda leo ni siku ya Mungu. Lakini sie nitaenda Cleveland. Nitashinda niko nafua ndo siku ya repo. Masababu. Kufanya gharama juu ya Yesu, ndipo watu wataona huyu anampenda Mungu. Hauwezi Mungu angesema ya kwamba anatupenda, asingemtoa Yesu, upendo wake ungekuwa bure. Lakini pale alifanya alama ya kumtoa Yesu, alionekana anatupenda. Unaposema unampenda Yesu, usikie wanakuambia fanya hiki juu ya Yesu, kisha unakataa, unadanganya. Kakwambia kuna faida ya watu wanaomtumikia Yesu. Yesu anawafanikisha. Yesu anasema Baba wa mbinguni anawaheshimu. Na faida ya tatu ni kumilikiwa na Yesu milele. Na neno hili litubariki mimi na wewe katika jina la Yesu.